Pocho pocho. Pocho pocha.
Bwana wewe unapenda kula.
Amedondoka chini yake.
Hauna shabaha.
Nipe kingine sasa, tunaanguka hapa.
Ah, ah, ah. Moja. Ti, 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 ti.
Taki. Nakudekea kidogo, napenda kudeka deka na kudekezwa.
Unapenda?
Napenda mimi, acha kabisa.
Jamani, Wasukuma mna shida nini?
Sasa tuna shida, yaani ni kwamba tatizo weupe.
Mm.
Weupe ndio kitu ambacho kwamba kinafanya sisi tunakuwa tunachanganyikiwa mno. Na ndio maana mahali ya mwanamke mweupe.
Mm.
Acha kabisa.
Moja, nairusha. Moja, moja, mbili. Jamani.
Ila Patricia, wewe shinango unaishi pazuri wewe.
Kweli.
Kama paradise, yani peponi kabisa kule.
Jamani.
Hii, hongera mno.
Asante kidogo.
Unaishi na nani hapa nyumbani hapa?
Kwa sasa hivi naishi mwenyewe lakini kuna mtoto ambaye huwaga nakuwa naye mara chache. Anaweza kaja kwa mwezi mara mbili, mara tatu, akaondoka. Ni mtoto wa rafiki yangu.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja Patricia. Kwanza mimi unijue kabisa. Mimi naitwa Mr. Chele.
Ndio.
Mimi ni mkulima mkubwa mno. Nina hela. Nina hela. Umeona ile Mwanza yote, umeiona Mwanza ile yote ile?
Ndio.
Yale mawe yote yale. Yale mawe ni ya kwangu yale. Ninafanya kilimo cha kulima mawe.
Mawe.
Mawe ni bidhaa nzuri mno, ina hela.
Mawe yanalimwa?
Yale mawe ya Mwanza yale ile ni shamba langu yote yale. Nimeyapandikiza na uzaga serikali kwa ajili ya kujengea barabara, magorofa, mahospitali makubwa.
Ah. Du.
Na hivi ninavyokuambia niko karibuni kuvuna. Kwa hiyo sasa ninachokuahidi, nataka nikuboreshe humu ndani humu, nipaboreshe humu, niweke pale TV, hapa pale TV, chumbani TV, sebuleni TV, na chooni pia naweka ka TV.
Kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako. Ndio, kwa sababu nakupenda wewe, napenda mwanamke mweupe mimi mwenzenu mimi.
Jamani.
Hey.
Patricia nimepata.
Hey, jamani, wewe ni kalembo.
Jamani.
Yaani ni kwamba mimi mwenzako nina allergy sana na wanawake weupe kama wewe hivyo. Niko lazi kabisa, yani unataka ng'ombe wangapi?
Aha, hapo nimekuelewa. Nilijua unasema kwamba upende wanawake weupe.
Baba shinango, baba shinango. Mimi napenda wanawake weupe. Hela zangu zote na kuachia wewe. Na hata mahali yako itakuwa ni mang'ombe mengi.
Jamani.
Na ulikwenda kusuka eti?
Nimeenda kusuka.
Suka wapi sasa hizi nywele hizi?
Hapa nimeenda kusuka lakini ulivyoniambia unakuja nikaacha nikasema bora nije.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu umenipenda, umenikubalia, umeniamini vilivyo na kwako umenileta, na nimekuahidi kingine, nakwambia kwamba hizi nywele zako hizi nataka tuzifumue zote.
Ndio. Ndio.
Hizi zimekaa kama mikia ya pweza hizi. Hazikupendezi. Nataka nikupeleke Marekani.
Mimi.
Nikupeleke Marekani ukasuke.
Eh?
Hey!
Walele! Jamani, jamani.
Mayo.
Mimi.
Na yote kwa sababu ya upendo tu. Nakupenda sana Patricia yani.
Yaani baby mimi niko tayari. Kesho ikifika asubuhi nataka unipeleke huko Marekani nikasuke.
Marekani nakupeleka na kuna kagari fulani vikazuka kutembelea tembelea. Yaani wewe sio mtu wa kutembea na miguu kabisa.
Nimefurahi sana baby, afu mimi sasa hivi na usingizi nilikuwa nimechoka na kwa hiyo
Yaani umechelewa mwenzako. Mimi nilikuwa nasema mbona maongezi haisha haraka ili tuingie chumbani tukapumzike saa hizi. So najua tena. So najua tena.
najua.
Kwa hiyo sasa sisi tungeendaga huko chumbani sasa.
Sawa basi twende.
Simama nikuone unapotembea na mwendo kwa malingo kama kinyonga. Mwenyewe una mapozi kama twiga yani. Ni binti wa Kiafrika. Hey. Mwamba huyo sasa. Aya, una mwendo kama twiga bana. Oh my God. Oh my God. Hey. Hey, wow.
Huoni hata aibu, eh? Aya, unaenda wapi? Funguo hizi hapa eh. Aibu imekukuta mwanaume. Midevu ile. Hivi unadhani mimi utaniibia? Ah, haya, naomba urudi haraka sana ulale hapa. La sivyo nitakuitia mwizi. Unijui nitakuitia mwizi, hayo mawe unayoyauza uje kupigwa nayo. Haya, faster. Faster, njoo ulale hapa.
Nilikuwa tunajaribu kukupeleka kwa fundi tu vitu vyako hivi.
Unipelekee kwa fundi hivyo vibovu hivyo. Nyinyi. Kumbe baba ni mwizi eh? Ningeisha leo. Nilikujua. Lala hapo. Lala bwana we. Geuka huku. Geuka huku huko. Pigia kelele.